Je, mwezi ukionekana sehemu moja kutawalazimu watu wa sehemu nyingine kufunga bila ya kuangalia matali zao? Mfano ambao uko wazi tu, Saudia wameuona mwezi. Je, sisi yafaa kuufanyia kazi mwezi wa kuingia Ramadhani au mwezi wa kutoka? Khilafu. Na hili jambo liliwahi kutolewa ufafanuzi siku moja, nilikuwa nikielezea hadithi ya Ibn Abbas, ile hadithi ya kisa cha Quraib pale Al-Khair. Nilizungumza hili jambo kama hivi kwamba hadithi kwanza yatumika vibaya, lakini pia kauli ya jumhuri ulama wao wanaeleza kwamba kila watu, yani mwezi utakapoonekana mahali basi ni wa watu wote. Wamekhalifu katika hilo baadhi ya wanaochuoni, ni katika ahlu sunna waliokhalifu. Nikazileta zile hujja kama alivyotaja Imam Shawkani katika Nail al-Awtar. Nilikuwa sana sana natoa maelezo kwenye Nail al-Awtar ya Imam Shawkani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo hili limeeleweka, lakini suala mathalan serikali sasa, watu na serikali zao na nchi zao, je, sisi tutafuata katika nchi au tutafuata nchi nyingine? Watu wenye kadhi kama vile Zanzibar mathalan, mahakama ya kadhi iko, wanasimamia masala ya ndoa, masala ya mirathi, mambo ya Waislamu yamewekwa kwao. Makadhi wameainishwa na serikali, na serikali yawalipa makadhi. Anavyolipwa jaji katika mahakama hizo za kitaghuti ndivyo anavyolipwa kadhi katika mahakama ya kisheria ya Kiislamu. Hivyo hivyo kama nchi kama Kenya mathalan, kadhi huzingatiwa. Iliyo sawa sawa watu ni kumsikiliza kadhi. Hii ndio sawa, na hivi ndivyo wanaozungumza wanaochuoni. Kwa hiyo wewe umepata taarifa, sio kama wewe tena binafsi, wewe ipeleke taarifa hiyo kwa kadhi. Kadhi atawatangazia watu. Amekataa kadhi, wewe utafunga, wewe utafungua, lakini si watu. Wewe utasubiri watu sasa baada, lakini kufunga utafunga na kufungua utafungua, kwa sababu umeyakini, umeuona. Aliyepewa mamlaka hakufanya. Alafu nikaja kwenye nchi yetu sasa. Hii nchi ilivyo, mataasisi makubwa, mfano kuna kama BAKWATA. BAKWATA ni taasisi. Leo anakuja huyu, kesho anakuja yule, kile mmoja anakuja na yake. Lakini msimamo wao hawataki mwezi wa mtu mwingine, watangaze wao. Lakini pia kuna taasisi zimesajiliwa kama hizo. Kuna Basuta, sijui Jasuta, sijui kitu gani, chini yake kuna mataasisi mengi. Na wao pia wanazingatiwa kama wengine, kama wanavyozingatiwa BAKWATA. Kiasi ambacho yafika wakati hawa wakitangaza mwezi na wakafunga au wakafungua. Nakumbuka, sikumbuki ni mwaka gani, lakini wakati wa Jakaya Kikwete, Rais Kikwete mstaafu, Rais mstaafu Kikwete alilizungumza ili jambo siku moja kwamba sisi kesho, lakini wenzetu kuna wenzetu leo, na yeye ni rais wakati huo. Kwa maana kiongozi kama kiongozi wa nchi awazingatia hawa. Kwa hiyo hali hii ni tofauti na sehemu nyingine, si mmenifahamu? Kwa hiyo wadhu kama huu huwezi kuambia tumsikize mufti tu bwana, au hapana watu wasimsikilize mufti. Huwezi kuzungumza maneno kama haya, kwa sababu tayari serikali yenyewe yatambua uwepo wa hali hii. Lakini leo serikali ikituambia hivi, hakuna atakayesikilizwa katika utangazaji wa mwezi ila Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, sisi hatutakuwa wasi katika hilo, tutasikiliza, tutafunga au tutafungua, lakini tutaswali Eid mathalan au tutasikiliza ile basi, tutakwenda na vile wanavyotaka wao. Lakini serikali imetupa uhuru wa kwamba hawa hawa na wao watambua kwamba kuna hivi, hawa kuna hawa wa leo na hawa wa kesho. Hali kama hiyo ni tofauti. Pia nikasema kitu kingine hapa jana. Sasa hivi ukiwaangalia hata wale wanaoswali kwa kuzingatia mwezi popote utakapokuwa umeonekana kwa taarifa zinazotangazwa na baadhi ya taasisi ambazo serikali inazitambua, ni watu wengi, kama si mamilioni basi ni malaki ya watu. Si kwamba ni kikundi cha watu watano, watu 10, kwamba labda hapa Tanga kuna kikundi cha watu kama 20 hivi ndio chafanya mambo haya. Dar es Salaam kuna kikundi kama cha watu 200 hivi chafanya mambo haya. Ni umma. Leo ukiwaambia kwamba jamani, sasa unajua sisi tulikosea, hebu turudi kule, yani umeleta fitna kubwa. Maneno haya yanarudia mara ya tatu, maana jana nilizungumza na leo katika mukhtasari nazungumza na sasa hivi nazungumza tena. Au nimebadilisha maneno? Nimebadilisha maneno. Nimezungumza.
Hivi hivi. Kwa hiyo tusibadilishe maneno kwa sababu ya hawa au kwa sababu ya haraka ya kutokuelewa na nini. Tutosheke na haya.